Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV 255.
Ni jambo la kawaida kuona wasanii kwa wasanii mara kwa mara wakiwa wanataniana kwa maneno mbalimbali, lakini pia wachekeshaji wakitumia nafasi ya kuchekesha kupitia majina ya wasanii wanaoimba. Idris Sultan ameweka neno kuhusiana na lebo ya Alikiba ya Kings Music, lakini maneno yake kidogo wengi wamechukulia kama utani hivi wa Idris kwa Alikiba, kwa kuwa kidogo alichokisema ni kama kinafurahisha hivi, na hivyo wengi wamechukulia kama utani hivi Idris Sultan kama na mtania Alikiba. Zimekuwepo na habari zinazosambaa kwenye mitandao kuwa msanii Alikiba, kila msanii anapoamua kujiondoa kwenye lebo yake, wala uwaga hana longolongo naye na wala hataki malipo na hataki maneno mengi, anamruhusu msanii kuondoka kwa amani na usalama. Sasa hili liliwahi kuzua mjadala kwenye mitandao, watu wanauliza why Alikiba anawaweka wasanii wake bila kuwapa sign ya kwamba ukitaka kuondoka lazima ulipe mabilioni ya pesa kama wanavyofanya wasanii wa lebo zingine. Na Alikiba alitoa majibu kwa kusema kwamba yeye huwa anawasaidia watu na msaada huwa hauhitaji malipo. Kwa hiyo anapokusaidia na unapoamua kuondoka, basi ondoka kwa amani na ukafanya maisha yako mengine bila kusababisha bifu au utofauti wowote. Sasa hili hapa kwa Idris Sultani limeleta sababu ya kuandika maneno kupitia ukurasa wake, ambapo maneno hayo yamekuwa ni kama hivyo watu wamechukulia kama jokes fulani hivi kwa Kings Music au kwa Alikiba. Ni kipi ambacho Idris Sultani aliandika? Nadhani labda unaweza kujiuliza wasanii gani ambao wameondoka kwa Alikiba bila kufanya malipo yoyote. Majibu ni kwamba wasanii wanafahamika kama Chid na Kili ni wasanii ambao walioshaondokaga kwa Alikiba hapo long time bila hata kutoa shilingi 100, na hata tetesi za vurugu na nini hazikutokea, bali waliondoka tu kwa mapenzi yao na wakawa wameruhusiwa kuondoka na kuweza kufanya maisha yao. Sasa Idris Sultan ni kama jana hivi aliwaza sana hili jambo la Alikiba kuachana na wasanii wake in peace, lakini pia kutokuwatoza hata shilingi 100. Na nadhani Idris Sultan aliweka ili neno baada ya kile kilichokuwa kinaendelea kati ya Rayvanny na Harmonize kubishana kuhusiana na swala la kulipa pesa kwenye lebo walizozitoka, kwa kuwa Rayvanny na Harmonize jana walikuwa wanabishana sana, Rayvanny akidai kwamba yeye amelipa 1 billion point 3 ikiwa ni bilioni 1 na milioni 300, huku akimwambia Harmonize alilipa milioni 600 tu. Na ndipo Idris Sultani naye alipoibuka na ujumbe wake ambao alikuwa anaelekeza kwa Kings Music. Idris Sultan alichokiandika kilikuwa kinamaanisha kwamba Alikiba ni mtu ambaye anaachana na wasanii wake bila kuomba hata shilingi 100, isipokuwa tu msanii anatoa neno la shukrani na anamtanguliza Mungu mbele na Alikiba anamruhusu ondoka. Lakini inakuwaje wasanii wa lebo zingine wanabishana kwa kulipa pesa nyingi? Na je, kwa nini wasanii hao wanakuwa wanalipa pesa nyingi? Hicho ni ambacho Idris Sultan alikuwa na mean katika ujumbe ambao aliuandika siku ya jana kupitia ukurasa wake. Kuna mengi ambayo kila mmoja alianza kutathmini na kucomment juu ya ujumbe wa Idris Sultan ukipitia peji mbalimbali ambazo zimeposti kile ambacho Idris Sultan alikiandika. Ni jambo gani ambalo Idris aliandika kupitia ukurasa wake? Idris aliandika namna hii, nataka nisome alichokiandika Idris Sultan. Idris Sultan aliandika hivi, in the meantime wasanii wa Kings Music wanaondoka kwa kusema Shekiba basi inshallah hata hawalipi kitu kwa raha zao. Hivyo ndivyo aliandika Idris Sultan. In the meantime wasanii wa Kings Music wanaondoka kwa kusema Shekiba basi inshallah hawalipi kitu, hata walipi kitu kwa raha zao. Kwa hiyo wanaondoka tu. Wasanii wa Kings Music anapoamua kuondoka basi anajiondoa kwenye lebo hiyo na anaenda kufanya maisha yake mengine bila hata kufanya mambo mengi, kukaa na Alikiba, kuanza kuzozana swala la pesa, kuomba hiki na kile. Wao wanaamua kuondoka tu na kusema inshallah Mwenyezi Mungu atakubariki Shekiba, na huko anaondoka. Na kweli walivyoondoka Chid na Kili wenyewe walikiri hivyo kwamba walienda kwa Alikiba na wakamwambia kwamba bro, we wanna leave, tunataka tuachane na lebo ya Kings Music na tufanye maisha yetu. Na Alikiba hakuwazuia, aliwaruhusu kwamba mko huru kufanya kile mnachotaka. Kwa hiyo hicho ndicho Idris Sultan aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wewe una comment gani juu ya hichi ambacho Idris Sultan alikiandika kupitia mtandao wake? Unadhani je, ni kweli ameandika kitu ambacho kipo right kwa maandishi yake, kwa uelewa wako? Lakini pia wewe una comment gani juu ya hii hali ya Alikiba kuachana na wasanii wake bila hata kuwatoza shilingi 100? Unadhani inasababisha kwamba lebo kuonekana ipo serious au inasababisha wasanii kuweza kuvunja mikataba kiholela, kuondoka bila kuwa na taarifa yoyote? Nikuombe weka comment na hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu.